Wapendwa, karibuni katika tafakari yetu ya leo, Dominika ya pili ya Kwaresma, tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2015, ambao ni mwaka B wa Kanisa. Katika masomo yetu leo, ambapo somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 aya ya kwanza mpaka ya pili, ya 9a, ya 10 mpaka 13 na ya 15 mpaka 18. Na somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 31b mpaka 34, na injili yetu inatoka katika Injili ya ilivyoandikwa na Marko sura ya 9 aya ya pili mpaka ya 9. Kwa masomo haya leo tunajifunza katika tafakari yetu juu ya kujitoa na majitoleo katika kipindi cha Kwaresma. Tusikilize Injili. Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohane, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao. Akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi isivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mara hiyo walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimweleze mtu walioyaona, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji, kwa masomo haya ya leo tunajifunza wazo letu hili kuu la kujitoa na majitoleo katika kipindi cha Kwaresma. Kanisa linatuhimiza siku zote kuishi maisha ya kujitoa kwa kazi ya Mungu na kwa kuwajali wengine. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, Mama Kanisa hutoa msisitizo mkubwa katika wazo hili la kujitoa kama sehemu ya kuishi fadhila za kimungu. Kwa namna ya pekee sana, tendo hili hubeba maana nzito hasa kipindi cha Kwaresma, ambapo hudhihirisha toba na malipizi yetu katika kuitafuta huruma ya Mungu, ambayo katika huruma hiyo tunajipatia msamaha wa dhambi zetu na kupatanishwa na Mungu ambaye tunamkosea. Masomo ya leo yanatuelekeza juu ya tendo la kujitoa kama impendezavyo Mungu na matunda yake. Hili linadhihirika katika ukamilifu wake tunapoona Mungu anayemtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo kama sadaka kwa ajili ya wokovu wetu wanadamu. Katika somo la kwanza, Ibrahimu anadhihirisha utayari wake wa kutoa. Yeye anakuwa tayari kumtoa kwa Mungu mwanaye wa pekee Isaka kama sadaka ya kuteketezwa. Tendo hili linampatia heri tele machoni pa Mungu, na Mungu anambariki na anaapa kumzidishia uzao wake ambao utakuwa kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa baharini. Hiyo ni heri anayoipata kutokana na utayari wake wa kuweza kutoa. Somo la pili, hali kadhalika, Mtume Paulo anawaandikia Warumi. Anashuhudia kuwa Mungu yu upande wetu na hakuna aliye juu yetu. Huu ni upendo wa Mungu ambaye naye pia anatujalia heri hiyo kutokana na kumtoa kwake mwana wa pekee kwa ajili yetu sisi. Naye anatukirimia heri tele ambazo ndio inakuwa ni ulinzi wetu na heri katika maisha yetu ya kila siku. Hivyo hivyo pia Injili tuliyoisikia inashuhudia upekee wa mwana huyu ambaye ni mpendwa sana kwa Mungu Baba yake. Ushuhuda huu wa sauti unathibitisha thamani ya juu kabisa ya huyu anayetolewa kwa ajili yetu kama sadaka ya upatanisho. Wapendwa, sasa tujiulize, Kama vile Ibrahimu alivyokuwa tayari kumtoa Isaka mwanaye wa pekee, naye akabarikiwa akajipatia uzao mkubwa sana ambao ndio ikawa taifa la Israeli. Na kama vile Mungu alivyomtoa mwanaye mpenzi na wa pekee kama sadaka ya kuteketezwa, nasi tukapata wokovu na heri tele. Je, sisi leo tunatoa nini hasa cha thamani kubwa ili kujipatia baraka hizo? Ni swali ambalo tunapaswa kujiuliza kwa namna ya pekee katika kipindi hiki cha Kwaresma. Mwaliko wa kujitoa katika kipindi hiki ni dhahiri na ni jambo ambalo limekuwa linajirudia kila mwaka mara kwa mara. Ni wakati sasa tunaalikwa kushiriki kwa kutumia miili yetu na mali zetu, tulidhihirishe swala hili la kujitoa na kumtolea Mungu kwa ajili ya kazi yake na kwa ajili ya watu wake. Kuwasaidia maskini na wahitaji kwa mali zetu na kwa shughuli za mikono yetu kunaonesha kujitoa huko. Isaka mwana wa pekee wa uzeeni na Kristo Yesu mwana mpendwa sana na wa pekee ni vielelezo vinavyoonyesha thamani ya juu kabisa ya majitoleo haya kama tulivyosikia katika masomo yetu. Ni kwa namna hiyo hiyo ndivyo nasi tunavyoalikwa kuwa na majitoleo ya thamani ya juu. Kumsaidia muhitaji isiwe ni jambo la ziada kutumia masalia ya pesa, yani chenji iliyobaki au mali tusizozihitaji. Hapana. Badala yake iwe ni tendo la thamani kubwa linalogusa mioyo yetu, muda wetu, mifuko yetu na nafsi zetu kikamilifu na kutuletea furaha na msamaha wa dhambi zetu sisi wenyewe. Ni furaha kubwa sana pale ambapo utaweza kujipa muda wa kufanya jambo fulani kwa mikono yako kwa ajili ya muhitaji au kwa ajili ya jirani yako. Tunaweza tukadhani kwamba hatuna mali ya kutosha kumpa mtu mwingine, lakini tunaweza tukashirikisha miili yetu na mikono yetu kuyatenda hayo. Maana Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anatufundisha katika mafundisho yake juu ya kutoa akisema kwamba hakuna maskini asiye na cha kutoa na hakuna tajiri asiye na cha kupokea. Neno la Mungu leo linatualika kutenda hayo. Tukitenda hivyo tutafurahia matunda yake ambayo katika ukamilifu wake ni uzima wa milele. Lakini kabla ya kufikia huko, hapa hapa duniani tutapata furaha ya ajabu katika kutoa. Furaha hii inajipatia ukamilifu wake katika msamaha wa makosa yetu ambayo hasa ndiyo tunachotafuta katika kipindi hiki cha Kwaresma. Hapo tutakuwa tumeweza hasa kuishi roho ya kipindi hiki katika kujitoa na kujitolea, na hiyo itadhihirisha moyo wa toba na malipizi ili kujipatanisha na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frater Joseph Michael Hulilo wa Jimbo Katoliki la Kigoma, nayesoma mwaka wa 4 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam. Ninawatakia Jumapili njema.